Thank you so much for staying with us. In case you're just joining us, welcome to the program. Today, the agenda is on korosho farming in Kenya. The first part, tumepanda mche yetu ya korosho and we've named it Kenya's Gold, and we will keep following up on it. Now, in this second part of the program, we do want to speak to a korosho farmer here in studio, but before we do that, tuko na ile swali yetu ya siku, and today we want to hear from korosho farmers, especially in the coastal region. Ni changamoto gani unapitia kama mkulima wa korosho? Wakulima wetu wa korosho, please talk to us about the major challenges that you are facing as a korosho farmer. Please send us an SMS. Our SMS line is 22422. I'll be more than happy to sample your feedback as we proceed with the program. But for now, I am joined by one Mr. Sebastian Kioko, all the way from Makueni. Habari ya Sebastian?
Ni mzima kabisa, nashukuru, nashukuru niko salama.
Uko salama? Asante sana kwa kukuja Kenya's Gold siku ya leo. It's very interesting kwa sababu sana sana mtu akisikia mambo ya korosho anajua ni kitu ambacho kinakuzwa na watu in the coastal region. But here we have Mr. Sebastian pale Makueni anapanda korosho. Sana sana mnajulikana kwa maembe. And this year was not a very good season for you. Ulichomeka wakati wa maembe ama hali yako ilikuwa gani?
Ilikuwa mbaya zaidi because zilikuwa nyingi, ziliweza kumwagika pale, hamna soko, hakuna mahali ya kupeleka. Watu wamekula maembe, ng'ombe wamekula maembe mpaka wametosheka.
Right. So you lost about how many tons ama kilo?
Close to 4 tons
You lost close to 4 tons of mangoes.
of mangoes.
Wow. Okay. All right. So here we are, tunazungumzia mambo ya korosho. Watu wa Makueni walianza kupanda korosho wakati upi? Hatujawazoea na korosho. It's a new region where you're adopting korosho farming in Kenya. Pengine utuambie ni nini kiliwafanya muende kwa korosho farming?
Well, ningependa kusema ya kwamba wakati tuliweza kupanda zile cash crops zetu, tuliendelea na tukaona kwamba hatupati mapato ambao tunastahili kupata kutokana na zile mimea ama zile matunda tumepanda. So tukasema sisi kama farmers tutachukua hatua, tutafute mbinu zingine ama other crops that can be sustainable pale kwetu Makueni, sehemu za Kibwezi, Nguumo. So kuanzia 2021 ndio tulianza kupata mkorosho na tulipata kutoka kwa Nuts Oil Crop Directorate. Tumetembea hiyo safari yote na wao na niseme ya kwamba tumeweza kufaulu pakubwa sana.
Alright.
Yes.
Unaweza sema ni wakulima kama wangapi hivi from the region where you come from? First of all, are you part of a cooperative au uko na kikundi ambacho you're in a farmers group na wakulima wengine?
Yes, mimi ni director wa Chandani Greening Initiative na tunafanya mambo ya ukulima na si korosho peke yake. We have integrated our farming.
Alright. So hiyo ndo cooperative society ile uko.
Haijakuwa cooperative society, it's still a part of the Chandani Self-Help Group. It is a subsidiary of the same. So we are growing up to making a cooperative society.
Cooperative society. Alright.
Yeah.
Na unaweza sema ni wakulima kama wangapi ukiangalia pale Makueni wameanza kufanya mambo ya korosho farming?
Kwa sasa tuko wakulima zaidi ya 200 wale wameweza kuanza hiki kilimo cha korosho. Yes.
So around 200 farmers.
Around 200 right now.
Alright. Wewe mwenyewe unakula korosho?
Mimi mwenyewe nakula korosho mpaka matunda yake ni matamu ajabu.
Habibu, unakula matunda yake.
Yes, hata unaona.
Alright. So kuna ile ukiingia katika agri-sector yoyote unaambiwa uangalie mambo ya soko kwanza, ndio uhakikishe hiki kitu ambacho unakuza itafanyika kama tena maembe unapanda hamna soko. Hiyo mambo ya kuanalyze soko, mumeangalia kama nyinyi wakulima wa Makueni mkishavuna korosho yenu mko na ile soko ambao mmepanga mtapeleka? Do you have mnunuzi ambaye ako pale constant? So far umeharvest mara ngapi?
Nime harvest zaidi ya mara 10.
Over 10 times.
Yeah, over 10 times.
Kutoka 2020?
2021 because zile korosho tuko nazo ama cashew tuko nazo, they are polyclone.
2021.
They mature in between 1.5 years to 2 years.
All right, so you're doing the hybrid varieties.
Zinaanza. Yeah, we're doing the hybrid variety because tuliona zile indigenous kwa kiasi zinakaa kwa muda mrefu bila
All right. All right. So you've harvested over 10 times.
Over 10 times.
Soko yenyu iko wapi?
Kwa sasa hatuna ile soko ambao tunaweza kusema ni soko imesimama kwa sasa. But on the same we are doing a linkage forum. Itakuwa 18th of this month kule kwetu sehemu za Ngumo. Hiyo forum italeta all the value chain stakeholders together so that we can be able kujua kuanzia kupanda, tukipanda namna tutaenda mbele, kukuza from kukuza.
Kupanda mmepanda so far na we tayari ushavuna kama mara 10. Kwa hivyo mambo ya kupanda si kitu ambacho ni changamoto kwako. Unajua kupanda.
Kwangu sasa mimi ni expert,
Wewe una harvest uko sawa, lakini for those 10 times you have been harvesting as a korosho farmer, na wale wengine ambao mko nao the 200 farmers, mmekuwa mkiuza wapi korosho yenu?
Kwa sasa tumekuwa tukiuzia just small vendors ambao wanafanya local processing because hazijakuwa nyingi kiwango tunaweza kupeleka kwa processing plant ile kubwa. Yeah.
Huyo vendor akikuja pale kwa shamba, anakujia mwenyewe kwa shamba ama wewe ndo utavuna umpelekee?
Most of the vendors wale tuko nazo after post harvest, after the post harvest, vile tunazitunza, tunazikausha, then tukishakausha ama sun drying, tunazipack ama tunaziweka kwa store.
All right.
So kama niko na about 10 clients ambao wanakuja, wengine wanakuja, wengine wananiambia this is my address, nitumie mzigo.
All right. Na Na wakikujia unawauzia kwa bei ngapi a kilo so far? Na hiyo bei utuambie kama it's a constant price ama inaenda ikibadilika depending on the year and the season.
Kwa sasa tunauzia kwa shilingi 85.
85.
85 shillings. Yeah.
So is that the constant, hiyo mara 10 ambao umekuwa ukiharvest ukiuza, has that been the constant price ama imekuwa ikibadilika?
I meant it at that price because sehemu zingine nilisikia wanauza at 90, wengine wanauza 70.
Still in Makueni?
Not in Makueni, other parts of the country.
All right.
So nikasema ama sisi tukasema yetu tutaweka kwa 85 shillings.
85. Ukiuza na hiyo 85 uko sawa. Umesikia huyo mkulima wa leo akiwa pale Kilifi, Lamu, anasema yeye ifike 90 shillings, at least 90 ndio mkulima anaanza kupata ile profit yake. Akiuza na 70, akiuza na 80 ni kama bado mkulima hajapata haki yake. Wewe kikwako hiyo bei iko sawa na uko sawa kuendelea na hiyo system ambayo hamna a constant source of market, kwa sababu hiyo ndo changamoto imepata watu wa Lamu, imepata watu wengine wa coastal region, wamekata miti, wamekata miti. Nyinyi kama watu wa Makueni, this is something new mumeanza, mnapanga aje kusustain hiyo soko ndo isifike mahali tena watu waanze kuchoka kama maembe, wanataka kutoka huko?
Yeah, asante sana. Vile nilikuwa nimekueleza hapo mwanzo, hiyo bei ninauza kwa sasa ni ile ya kwanza tu, tuseme hiyo ni kama farm gate price ambao wakati kama vile nimekueleza tutakuwa na linkage forum ya kuunganisha mkulima, aggregator, innovators, machine innovators, banks, kama zitakuwako na processors. So when we are together with the authority ya agriculture, we'll be able to come up with a price that will be able to be sustainable. That will give the farmer some good income.
Alright. Umesema umeangalia ile cash crops ambazo mlikuwa mnakuza sana, mkaona haiwapatii faida nyingi sana, mkaamua kujaribu vitu vingine ambavyo they can still do well in Makueni.
Ni kweli.
These are the crops that have really given you trouble as a farmer in Makueni. Ni mangoes na nini kingine?
Mangoes, we have the green grams, we have cowpeas, we have peas. Yeah, they do very well in Makueni. Yeah.
Lakini imekuwa ikiwapatia changamoto over time when it comes to
Imekuwa ikitupea changamoto sana sana pande ya soko.
Alright.
Yeah.
So maembe imekuwa ikiwapatia changamoto upande wa soko.
Yeah.
Green grams imekuwa ikiwapatia changamoto upande wa soko. Umesema nini kingine?
Peas, cowpeas.
Cowpeas imekuwa ikiwapatia changamoto upande wa soko. Sasa hivi mumeingililia kitu kingine.
Yes.
Which you're still not yet sure about.
We are very sure
About the soko, lakini uko na matumaini kwa sababu mnafanya forum hapa kule, you'll be able to streamline that sector. So clearly you can see soko is a big problem kwa mkulima. Wewe kikwako unaweza sema ni nini unataka kifanyike angalau, kwa sababu kila sekta ambao watu wanahama ni kwa sababu ya soko. Hata hawa watu wako Lamu wanataka kubaki kwa korosho, lakini soko ndio shida. Now that you're there, wewe ungependa nini ifanyike angalau mkuwe na a sustainable market, muweze kama ni maembe bado mnaendelea mkifanya korosho on the side, si mnaacha moja mnaenda kwa kingine, ndio isifike mahali pia sasa muache hii korosho muende kutafuta kitu kingine, because it's very possible without a sustainable market plan, si ndio?
Yeah.
Mnatarajia nini kifanyike?
One of the issues ambao tumetilia mkazo ama tungependa kufanya ni kitu inaitwa value addition. Yes, because in value addition we'll be able to process the apple to several products.
All right.
Yeah.
Kwa hivyo mko na mipango ya kufanya value addition.
Oh, yes.
I like that, and we will be talking about that and more. For now, let us take our second break. Please keep your feedback coming through. Our SMS line is 22422. Tuambie ni changamoto ya aina gani umekuwa ukipitia kama mkulima wa korosho, especially for our farmers in the coastal region. We come back from this break with a lot more. Stay with us. And we are back. Thank you so much for staying with us. Allow me to read some of your feedback kulingana na ile swali tulikuwa tumewauliza siku ya leo. What are some of the challenges that you are facing as a korosho farmer in Kenya? Kuna mmoja hapa anasema low market prices of our products. That's a challenge anapitia. Mwingine anasema challenge ni lack of market and machine to thresh the nuts, kutoa maganda. So kuna hiyo process ya kutoa hiyo maganda ya nje, wamekosa the right machine ya kuwasaidia kufanya hiyo kazi. Mwingine anasema I'm Joseph, a farmer from Nakuru. The main challenge we face is unfavorable weather conditions and pest. Siku hizi mambo ya climate change imeathiri different crops. Pengine utuambie Sebastian, pale Makueni, are you facing any impact of climate change? Kwa sababu tukiwa pale Lamu, mkulima alikuwa anatuambia wakati kama huu they're expecting that it's going to rain because it was the season of rain, lakini kuna kuwa na hiyo dark clouds, kunakaa ni kama kunataka kunyesha, lakini instead what happens, it just becomes extremely cold, na hiyo ina affect the growth and the production of their macadamia. So hiyo climate imebadilika sana. Kikwenyu umeona kama climate change imewa affect kama wakulima ama mambo ni gani?
Oh, sure. Climate change is all over the world. And we have to adapt and try to plant those crops which are resilient, which are drought resilient. Like in Makueni, we have to look for crops like the cashew now, because it does not shed its leaves, so it's evergreen. So I think kwa climate change na climate cover, the cashew is a very good step forward. Growing cashew nuts is very good and to do us very well, especially in those dry land areas.
All right. Ukiangalia other crops, leave alone maybe cashew nut, other things that you have been growing, kuna hiyo ndengu ambayo mko nayo, cowpeas. Over time, are you seeing ni kama hii patterns ya climate change ime affect production yenu ya the different crops that you grow in Makueni?
Yes, it has affected a lot.
Kiaje?
Because sometimes you find that the rains are coming earlier. They go through in 2 weeks and they are over. Sometimes the farmer thinks that the seasons will be starting at a certain time. They don't start, they are late a little bit, and then when they come, they are confusing to the farmer. So it is really affecting us in most of the areas. However, we have started to adopt the smart climate farming. Yeah.
Kwa hivyo ni kama Kalenda yenyu imechanganikiwa kidogo. Saa zile mnangoja mvua hakuna, saa zile mnangoja jua mvua inakuja. Alright. Great. So kuna mwingine pia anauliza swali, mimi niko na shida, nilipanda korosho ikachomeka. Unaweza mwambia mkulima kama huyu aje? Wewe pengine ushaipanda, ushaipitia changamoto kama hii, na pengine pia utuambie, besides this, maybe is there any challenge you faced in the farm when it comes to korosho farming? Lakini kama unaweza msaidia huyu ambaye anasema yake imechomeka, unaweza mwambia nini?
Ule my good farmer ambaye aliweza kupanda korosho na ikaweza, nafikiri aliona kama imechomeka, lakini hakukuwa na moto. Labda yeye ndiye aliwakisha moto ikachomeka. But one thing what happens while you are nurturing the small plant, ni vizuri wakati umepanda huu mti uweze kuutunza vizuri sana. Uangalie mazingira ambao unaopanda. Kama kule kwetu Makueni kuna meat sites wengi, unakuta the earth pests wanakula huo mti sana. Na ukiona kama mti wako, my dear farmer, ukiona matawi yameanza kuchange, yamekuwa yellowish, pale chini utakuta kuna mchwa ama kuna grubs. Na hiyo ndio kiegezo ambacho kinafanya korosho iweze kukauka. Kwa sana korosho haiwezi kukauka kwa ajili ya kukosa maji because it's quite resilient.
All right.
Yeah.
Okay, thank you so much for that. Pengine tukimalizia utuambie matarajio yenyu in the future now that mumeingia katika sekta ya korosho, ile potential ambayo mnaona hii sekta ikiwa nayo, mnaona ni potential ya aina gani and what do you hope for in the coming days?
Well, tuko na matarajio na tunafikiria kwamba this will be a savior to us in terms of development, economic aspects. Because ukiangalia kama the cashew nut apple in terms of nutrition is very high. It contains phosphorus, it has magnesium, it has zinc, it has with a lot of nutrients. You can be able to value add this cashew nut apple into several products like juice. You can do fruit jam. You can do wine. You can do vinegar. You can also
And we are not doing it so far.
So far we have started.
Where?
We have started. We have started.
But you see, our neighbors in Tanzania wanaifanya tena kwa sana, and those are the things that we are hoping we'll be able to do.
We are on the way.
Because of time, tutamaliza mazungumzo yetu hapo. Thank you so much, Sebastian, for coming today. Asante kwa kurepresent wakulima wa korosho in Makueni. This is one of the new regions that are now adopting korosho farming in Kenya. Sana sana it has been grown in the coastal region. Thank you so much for being here. Asante sana to our viewers for being with us from the start to the end of the program. We shall continue learning so much about all matters korosho farming. Next week we will harvest. Na kwa ule mtu ambaye hajaiona hili tunda la korosho that we are talking about, cashew apple, you will be able to see it next Thursday here on the program. Now we'll see you again tomorrow. Tomorrow is a big day because it's World Environment Day. So be sure that we have a fantastic, fantastic show lined up for you. Until then, have yourselves a fantastic evening. My name is Violeta Ngina. Goodbye.